Wote inabidi tufike mbinguni, na ili tufike mbinguni lazima tuongozane, na anasisitiza Kiingereza anasema fraternal correction, ambayo naweza nikatafsiri nikasema kuongozana. Tunaongozana Kikristo, kindugu na si kisiasa. Ukiona mwanasiasa anakupepea, lakini Kikristo tunabidi tuambiane ukweli. Ndugu yangu, Bwana umetuangusha. Umefanya wewe hivi si vizuri. Lengo uwe mzuri, uwe mtakatifu, ndio hivi. Hakuna jambo lingine. Na ndio maana hata mwenyewe Agustino anasemaje siku nyingine, anasema kwamba afadhali uwe na adui kuliko kuwa na rafiki, kwa sababu rafiki anatunza urafiki, lakini adui anakuambia ulivyo, kama lugha ya mitaani anayosema kwamba anakupa makavu live, moja kwa moja. Wewe ni mbaya, ni mbaya, umepinda, umepinda, sasa wewe umenyoka sana, wewe hakuna lolote kama hilo. Kwa hiyo kuambizana ukweli wakati mwingine kunatusaidia tukue kiroho, tumfikie Mungu. Ndio lengo kubwa. Na ndio maana ningependa tu kuwakumbusha hata zile parokia teule. Ukiitwa parokia teule usije ukajisahau ukafikiri kigango. Ninyi ni parokia teule. Kwa hiyo si ukachechemea ukasema mimi bado, ukawa kama kigango kigango hivi. Hapana. Kwa nawaomba parokia teule simameni. Nimezisikia kwa mfano Nyakasangwe, hongereni. Mbopo sijui imetajwa, sijui imetajwa Hongereni sana Mbopo, Nyakasangwe ni parokia teule, lakini wamefanya wonders. Na wengine akasema sisi ni wachanga, kama mmoja amesema hapa ni wachanga tuwaombee. Hapana, hakuna mchanga mbele ya Mungu, sio? Sisi sote ni wazima mbele ya Mungu na anatuona na kutubariki. Tubarikiwe kwa yote ambayo anatujalia katika maisha yetu. Kwa ujumla imetupa moyo sana katika kazi ya kichungaji. Unapoona mambo kama haya unafurahi kwamba sasa kumbe Mungu anatusikia, tunaombeana vizuri. Na kwa sababu hiyo na mimi vile vile naendelea kusema Mungu awabariki kwa yote mlioyafanya leo, na muendelee hivi kubarikiwa. Mnaongozwa na upendo kwa dada wadogo hawa. Kama nilivyowaambieni, ni dada wadogo hawa watoto wa askofu mkuu, makao makuu ni ofisini kwake. Kwa hiyo tumsaidie askofu mkuu, tuwategemeze wasimame ili waendelee vizuri. Kwa hiyo ndio nawashukuru kwa ujio wenu na kuwapongeza kwa yote mlioyafanya. Na washukuru vile vile mapadri kwa kuhudhuria kwa wingi wala na kwa kushiriki misa hii. Tufikishe salamu nyingi kwa wote. Wengine tutakuwa tunaongea kwa simu, sio lazima tuambizane hapa, tutaongea tu kwa simu. Bwana hongera bwana, lakini kwa nini mwaka huu wewe uko hivi leo vipi? Kwa nini leo umeamkia kushoto? Tumezoea kukuona pale, vipi leo? Nini kimetokea? Haya ni ya kawaida. Tutaambizana tu huko huko tukiwa wenyewe. Hongereni sana kamati tendaji UWAKA, Mungu aendelee kuwabariki. Tumekaa sana muda mwingi, niweze kusema yale ambayo pacha wangu amesema, mama mkuu na wengine waliotangulia kutoa shukrani, na mimi napita humo humo. Mungu aendelee kutubariki, tuendelee kuishi imani yetu na iwe na mizizi. Hongereni sana wanakwaya, maanake wananiangalia sana. Kwaya, hongereni. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Basi nyimbo hizi tukazimbe hata kwenye familia. Manake kuimba ni kuhubiri. Manake mlikuwa mnaongelea hapo mambo ya jumuiya ndogo ndogo. Mmeimba vizuri sana, wanaume shiriki jumuiya, si ndio hivyo? Sio kaimba alafu shiriki, nayo sio nzuri, uimbe kutoka moyoni. Kwa hiyo ndio maana anasema tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Kwa mara ya kwanza tumewaona kwaya ya UWAKA. Hongereni. Kwaya ya Nyingi tu umerekodi atakurekodi. Sasa nataka UWAKA mrekodi ili tuweze kusikiliza mnavyoimba. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimesikia kwamba kuna vyeti ili tuweze kumaliza. Tunaogopa barabara ya Morogoro, maana huku kichelewa unaweza kulala huku huku.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunatoa vyeti kama ilivyosemwa vya mwaka 2022 kwa parokia tatu. Parokia ya tatu kwa uchangiaji mwaka jana ilikuwa parokia ya Mavurunza shilingi milioni 8,400,000. Kuchukua cheti viongozi wasome. Mwenyekiti wa parokia ya Mavurunza, mpigie makofi na vigelegele. Parokia ya pili mwaka 2022 kwa parokia ya Mivumoni kwa shilingi milioni 9. Kiongozi, naomba uje uchukue cheti. Na parokia ya kwanza mwaka 2022 ilikuwa parokia ya Segerea. Msiondoke viongozi, mchukue cheti. Naomba msiondoke. Basi washindi mwaka 2023, parokia ya tatu mwaka huu ni parokia ya Mavurunza, wametuletea shilingi milioni 9,600,000. Parokia ya pili ni parokia ya Segerea shilingi milioni 12. Basi nyingine semeni wenyewe basi, maana mnaongea wenyewe. Semeni wenyewe. Parokia ya kwanza ni ya Mivumoni milioni 13,600,000. Tunazitambua na dekania zilizofanya vizuri kwa parokia zetu wote kuchanga na kuzidisha lengo. Parokia ya nne ni ya Mtakatifu Petro. Kama dekano yupo anaweza akasindikiza, sio mbaya. Dekania ya Mtakatifu Petro au ameshaondoka? Walishakata tamaa jamani. Oh. Parokia ya tatu ni ya Mtakatifu Gaspari. Dekania ya Mtakatifu Gaspari, samahani sana. Mwenyekiti wa Gaspari, makamu mwenyekiti. Parokia dekania ya pili ni dekania ya Mavurunza. Dekania ya Mavurunza ni dekania ya pili. Bati Baijuka sijakutamka bwana, sijakutaja. Basi dekania iliyotufanyia vizuri mwaka huu ni dekania ya Segerea.
Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani tumemaliza. Tusimame, tunakimbilia.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.